Na mtazamaji wa MDTV, leo tupo Kihesa na hapa karibu kabisa na shule ya msingi Kihesa, mtaa wa Mwenge, na hapa tunakwenda kuzungumza na mama mjasiriamali maarufu kama Mama Sawala. Tunaenda kuzungumza naye kutokana na shughuli zake mbalimbali ambazo anazifanya hususani usindikaji wa pombe ya aina ya Ulanzi, ambapo yeye amefanya tofauti kabisa na vile ambavyo watu wamezoea kuweka katika chupa. Yeye anaweka katika chupa. Ni mama mjasiriamali, mama mpambanaji. Kwa nipo leo, mimi naitwa Kayanda. Tunaendelea na tunakwenda kuzungumza naye mitaa hii ya Kihesa, karibu kabisa na shule ya msingi Kihesa, panaitwa mtaa wa Mwenge. Kwa hiyo ni jambo zuri kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais anasisitiza Tanzania ya viwanda. Tunakwenda kuzungumza naye mama yetu tuweze kujua shughuli zake namna ambavyo anazifanya. Odi. Yep. Humu ndani ndo tunaingia kuweza kujua namna ambavyo. Na mtazamaji wa Matukio Daima TV, MDTV, nikukaribishe sana siku ya leo na jambo muhimu sana yani mbele yako. Unajua Mheshimiwa Rais anahimiza Tanzania viwanda, na leo nipo katika moja ya kiwanda cha mjasiriamali ambaye huwezi kudhania kwa sababu mambo anayoyafanya ni mambo makubwa sana. Kama unavyoona kuna mambo mazuri kabisa hapa. Hiki ni kinywaji. Hiki ni kinywaji. Lakini utofauti na vinywaji vingine, hiki ni kinywaji cha asili. Ni kinywaji cha asili na asili yake sana ni mkoa wa Iringa. Asili yake ni mkoa wa Iringa. Kinywaji hiki kwa Iringa tunaita Ulanzi. Lakini mkutana na mjasiriamali mama ambaye yeye ameamua kuboresha na kuweka katika chupa. Kama tunavyofahamu imekuwa ngumu sana na watu wengi wamefanya tafiti za kutosha, lakini wakashindwa kabisa kuhifadhi Ulanzi huu. Lakini mama yeye ameweza kuhifadhi na una uwezo wa kukaa muda mrefu bila kupoteza ladha yake. Tunakwenda kuzungumza naye siku ya leo mjasiriamali huyu, hii ikiwa ni moja ya kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika kuwainua wajasiriamali wadogo wadogo mpaka wanafikia hatua kubwa na kuweza kumiliki viwanda vyao. Mama, habari za saizi?
Salama, habari za kazi?
Nzuri kabisa.
Karibu sana.
Asante sana. Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sofia Mahamudu Msola.
Sofia Mahamudu Msola.
Msola.
Jina maarufu?
Jina maarufu aka Mama Sawala.
Mama Sawala. Mama Sawala, moja kati ya vitu ambavyo unaweza nikasema unaweza ukajivunia ni hii kazi ambayo unaifanya. Kumekuwepo kuna watu wengi wamefanya tafiti tofauti tofauti kuhusu Ulanzi na wamejaribu kufanya kuhifadhi katika chupa na nini, lakini ikashindikana. Kwanza nataka kujua ilikuwaje wewe ukapata wazo hili?
Kwanza kabisa marehemu mume wangu alianza kufanya utafiti mwaka 1980. Tulianza kufukia chini, mara tunachemsha. Tulihangaika sana miaka hiyo, miaka ya 20 iliyopita.
Ndio.
Baadaye tukaja tukaweka kwenye kopo. Kopo ikaonekana lina ulanzi una asidi kali.
Ndio.
Ikaonekana kopo linaleta kutu.
Ndio.
Tukaacha. Tukaja tukajaribu kwenye chupa.
Ndio.
Kwenye chupa tukafanikiwa.
Ndio.
Tulivyofanikiwa tulifanya kwa muda mfupi.
Ndio.
Lakini baadaye tukaacha.
Ndio.
Lakini baada ya Mheshimiwa Rais awamu ya 5, kauli yake mbiu ilikuwa ni Tanzania ya viwanda.
Ndio.
Nikaona kwa nini hata kama mume wangu alifariki, kwa nini sianze tena?
Ndio.
Nikapata hilo wazo, nikaanza tena kusindika.
Ndio.
Nimeanza kusindika mwaka 2017 kwa mara nyingine ya pili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimeendelea kusindika mpaka hivi leo. Baada ya hapo nimewaomba watu wa TBS wamekuja kunikagua.
Ndio.
Baada ya kunikagua ndo nasubiri majibu. Lakini majibu yametoka ya ulanzi mtogwa, kwa sababu mimi nasindika aina mbili ya ulanzi.
Ndio.
Nasindika mkangafu, nasindika na mtogwa.
Ndio. Majibu ya Mtogwa yanasemaje?
Majibu ya mtogwa yamefaulu, lakini ya mkangafu bado ni kipengele kidogo tunacho.
Ndio. Ndio.
Lakini bidhaa kwa ujumla, kilaji kwa ujumla kimefaulu.
Kimefaulu.
Kimefaulu. Kuna vipengele vidogo vidogo ambavyo sijakamilisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye mtogwa umekamilika, bado kwenye ulanzi mkangafu. Hata hivyo niko mbioni kupeleka tena maabara.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na pengine hii kampuni yako inaitwaje?
Kampuni yangu inaitwa Iringa Asili Ulanzi Halisi.
Iringa Asili Ulanzi Halisi.
Ulanzi
Kwa hapo unasindika ulanzi mkangafu pamoja na
na mtogwa.
mtogwa. Nimesha kusikia kuna ulanzi mdindifu. Ule unakuwaje?
Ule mdindifu unakuwa umekaa kama siku 3 au 4, ni mkali sana.
Mkali sana.
Lakini mtogwa unakuwa ndio umetoka kugemwa siku hiyo hiyo.
Ndio.
Huu mkangafu ambao unausindika mimi wakati ni wa siku ya pili yake. Kwa hiyo kuna aina mbili ya ulanzi hapo.
Aha. Na vipi katika kufanya hii biashara yako sasa kwa sasa hivi, watumiaji wa ulanzi wako ambao umewekwa kwenye chupa wanasemaje?
Watumiaji kwa kweli wanausifu, hasa watumiaji wa mikoani, hata wa Iringa, wagemaji wenyewe sasa hivi wanaochukua huo wanakunywa huo.
Ndio. Wanakuuzia ule ambao hujani
Wananiuzia ule ambao unatoka kugemwa na wanaomba tena niwapelekee huo hapo.
wapelekee huo hapa.
Na wagemaji wa Ifunda ndio wanapenda sana kunywa huo.
Sawa sawa.
Lakini hata hao wa Iringa mjini tunaendelea kuwaelimisha.
Ndio.
Nafikiri baadaye wataelewa ubora wa ulanzi wa kusindika na ubora ule unaotoka kugemwa.
Mtazamaji, hapa nilipo nipo maeneo ya Kihesa, Iringa. Usifikiri kwamba sijui niko wapi. Ni mama mjasiriamali ambaye kwa sasa hivi ana kiwanda chake hivi. Anatengeneza ulanzi. Na kama unavyofahamu hii ni African Beer. Unapozungumzia ulanzi unazungumzia pombe ya watu wa kusini, hususan Iringa, Njombe pamoja na Mbeya. Na ni kinywaji ambacho kinapendwa sana msimu kama huu wa mvua. Ukipita huku mitaani huko utakutana na baskeli, magari mengi yamebeba madumu mbalimbali yakipeleka sehemu mbalimbali kuuza, na watu wanapata kipato kutokana na biashara hii ya ulanzi. Ni biashara ambayo imekuwa imetulea sisi katika familia mbalimbali za kimaskini hapa Iringa, lakini sasa imekuja imewekwa katika standard. Sasa nafikiri ni kitu ambacho watu wa Iringa wanapaswa kujivunia. Watu wa Iringa wanapaswa kujivunia kwa sababu hii ni bia ambayo ipo mkoani kwetu. Imetengenezwa hapa hapa. Wachaga kule wana mbege, sijajua kama wameshaanza kuweka, wameweka kwenye chupa, lakini sisi tumefanikiwa kuweka kwenye chupa. Ni kitu kizuri sana. Serikali, wadau mbalimbali, mimi nashauri waweze kujitokeza kuweza kumuunga mkono mama yetu hapa ili bidhaa yake iweze kufika mbali sana. Sisi tutakwenda kujaribu baadaye pale na Elisha tutatesti. Lakini kwa jinsi ambavyo tumepata maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na hiki, tumegundua kabisa kwamba ni kitu ambacho ni kizuri kabisa na una uwezo wa kutumia. Hii inakuwa ina alcohol ngapi?
Hii hapa ina alcohol 4.6 mpaka 9.
4.6 mpaka 9.
9.
Kwa hiyo hii una mtu yeyote ana uwezo wa
Kilevi chake, sema alcohol watu wengine hawataelewa ni kilevi, sema kilevi.
awele kilevi chake. Kilevi cha
Kilevi cha 4.9.
4.9. Kwa hiyo hiki inashauriwa kabisa uweze kuitumia kwa matumizi ya kila siku.
Kila siku. Hakina shida.
Sawa sawa.
Tena ukiweka kwenye friji ni nzuri zaidi kuliko hata ikiwa hivi.
Na unashauriwa kunywa ngapi hivi kwa mfano?
Pombe ni wewe mwenyewe. Pombe unashauriwa unywe, usinywe kupita kiasi.
Ndio.
Kunywa kiasi basi.
Ndio. Kutokana na mwili wako unavyomudu.
Kutokana na mwili wako unavyohitaji, mahitaji na afya yako.
Kuna mwingine akivuta tu kidogo kwenye kizibo tayari amepoteza kumbukumbu.
Tayari ameshalewa.
Mwingine anaweza akapiga hata crate zima hapa mkashinda
Asipate chochote.
mnatafutana hapa. Bwana, tunaendelea kuzungumza. Pana ulanzi hapo, mkangafu, mdindifu, mkangafu, nimeshazoea eti mdindifu tena nasema. Mkangafu pamoja na mtogwa. Mdindifu kwa sisi kule vijijini kwetu kule, unakuwa kwenye chungu hivi, ukiufungua kwanza wanapendaga wazee fulani hivi, kuna wazee fulani wanaupenda sana ule kwa sababu unaweza kukuta kama vile unakatakata ulimi hivi. Sasa mama, nataka kufahamu katika kufanya hii nani, changamoto gani ambazo wewe unakutana nazo?
Changamoto hapa ni mitaji. Tungepata mtaji, hata manispaa yetu ingepata mapato makubwa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu mimi nikipata mtaji nitaajiri watu.
Na wale watu watapata kipato.
Sawa sawa. Ndio.
Na ndio maana Mheshimiwa Rais alisema Tanzania ya viwanda. Kwa sababu nikiwa na kiwanda mimi, hata jamii inayonizunguka lazima watagusa kitu hapo.
Ndio. Sawa sawa.
Atakayeosha chupa atagusa chochote. Atakayeleta ulanzi naye anagusa kitu, anayenisafirisha anagusa kitu. Kwa hiyo hii Tanzania viwanda, hata mwenyewe nilifika mahali nikasema rais alifikiria mbali sana mpaka kukiona hiki kitu.
Sawa sawa.
Kwa sababu kila mmoja atagusa hapo.
Ndio.
Hakuna kijana atakayekaa bure kama kiwanda kitakuwa kikubwa.
Sawa sawa. Na pengine sasa wewe uwezo wako kwa siku una uwezo wa kutengeneza kiasi gani?
Kwa siku uwezo wa kutengeneza labda kreti 10, 5 kufuatana na mtaji wangu.
Sawa sawa. Lakini mtaji utakapokuwa mkubwa maana yake una uwezo wa kutengeneza zaidi ya hapo.
Zaidi ya hapo, kwa sababu mahitaji ni makubwa.
Ndio. Na
Hata hivyo, kwa sababu sijapata nembo ya TBS, ningepata nembo ya TBS mahitaji ni makubwa.
makubwa sana. Na kwa hapa wateja wako sasa asilimia kubwa wanatokea upande gani? Tunazungumzia kwa mfano labda Mafinga, upande wa Dodoma, Dar es Salaam au wapi?
Wateja wako mikoa karibu yote. Mbeya kuna wateja, Dodoma kuna wateja, Dar es Salaam, Morogoro, Arusha napeleka nako.
Ndio.
Lakini kwa sababu mtaji wangu bado mdogo, nashindwa kusafirisha, usafiri na nini.
Sawa sawa. Okay.
Hata hivi leo nimefunga box mbili hizo zinaenda Arusha.
Nenda Arusha. Eh bwana, watu wetu wa Arusha, bwana, saluti kwenu, tunawakubali kwa sababu mnatumia kinywaji pendwa kabisa kutoka Iringa. Inaitwa Bamboo Alcohol, ulanzi halisi, ulanzi harisi. Bwana, ni kitu kizuri kabisa. Kama unavyoona kwenye chupa nzuri, chupa yake inavutia, ni chupa inavutia kama kitu chenyewe kilichopo ndani, ipo katika hali nzuri kabisa ya usafi, nadhifu kabisa. Angalia bwana, angalia hii kitu. Hii kitu yenyewe kabisa, bamboo kutoka katika bamboo tree. Tunasema mianzi. Bwana, tunaendelea. Kwa hiyo unajua ni fursa sasa. Mimi naona kama ni fursa kubwa sana kwa sababu watu wamezoea unagema, unaenda wanauza, lakini pia ile mianzi inatumika kujengea, kufanya nini, kisha kuwa mikubwa. Lakini kumbe sasa kama endapo utaweza kusaidiwa na kuweza kuzalisha kwa wingi, manake utahitaji watu wengi sana wakuletee. Kwa hiyo pia fursa itakuwa vijijini huko, kwa sababu watu sasa basi mtaacha kulima hata nani mahindi, muda mwingine mtakuwa mnafanya kilimo cha nini cha mianzi kwa ajili ya kugema ulanzi.
Ni kweli hili zao la mianzi ni zao kubwa sana kwa Iringa, lakini tu watu hawajajua. Ni zao la biashara ambalo ni kubwa. Kwa sababu watu wanachukua kwenye madumu wanapeleka Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Sasa ukichukua kwenye madumu ulanzi unafika sio bora.
Ndio. Okay.
Lakini ukipeleka kwenye chupa ulanzi unakuwa bora.
Sawa sawa.
Wale wanaochukua kwenye madumu wote wangeacha kuchukua kwenye madumu, wangechukua kwenye chupa. Na kuna wengine tayari wamegundua kwamba kuna ulanzi wa chupa, basi wanaagiza huo hapo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi ni mitaji tu kwa kweli.
Okay. Ukiachana sawa mtaji, kitu gani kingine Mheshimiwa Rais anakusikia, viongozi wa serikali wa mkoa, kitaifa, wilaya wanakusikia hapa. Nini kingine ambacho ungetamani waweze kukusaidia, kukufanyia?
Kwanza mimi binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kuanzisha sera ya viwanda Tanzania. Yaani hii sera ya viwanda Tanzania inamfaidisha kila mmoja. Kwa hiyo mimi nikisaidiwa, manake nitasaidia hata wenzangu. Yule muuzaji ulanzi nitamsaidia kupitia hapa. Atakaye kuja kufanya kazi hapa nitamsaidia. Na ndio maana Rais alisema Tanzania ya viwanda. Alijua kila mmoja, nikifungua kiwanda mimi, kila mmoja atapata ugali kidogo kutoka kwangu. Kwa hiyo mimi naomba serikali iangalie hiki kitu, inisaidie. Ikinisaidia mimi, manake na mimi nitakuwa nimesaidia jamii nyingine pia.
Sawa sawa. Kwa kama serikali tusaidia, maana yake hapa pia.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kuanzisha hii sera ya viwanda.
Sawa sawa. Mheshimiwa Rais najua amekusikia pamoja na viongozi mbalimbali, wananchi, sio upande wa serikali tu, hata wadau, makampuni binafsi haya, si ndio?
Hata wadau.
Taasisi binafsi na taasisi za kiserikali. Hiki ni kitu muhimu sana. Hiki ni kitu muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu. Kama tutaweza kumwezesha mjasiriamali huyu akaweza kutengeneza zaidi, akaingiza sokoni, tukauza vinywaji vyetu vya ndani sisi wenyewe. Na siku zote Mheshimiwa Rais anasisitiza tutumie bidhaa za ndani, manake mapato haya hayatakuwa yanaenda nje ya nchi, yatakuwa yanazunguka humu humu ndani. Mwisho wa siku basi tutakuwa tuna uwezo wa kujenga hospitali zetu, shule zetu na kufanya mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa ni jambo la msingi sana Masawala hapa analolifanya.
Na kama unataka kuwasiliana naye kwa namna yoyote ile, basi atakupa mawasiliano yake mwishoni wakati tunamaliza. Mimi naitwa Kayanda Henry Manyanya au Kayanda MC, naendelea kukuonyesha namna ambavyo mambo yapo ndani ya sehemu hii. Na pengine labda huu ulanzi mnatumia kutengeneza sehemu gani?
Tunakotengenezea.
Au ni siri ya kambi?
Yaani siri ya kiwanda ipo. Lakini tunapoanza kutengeneza tunaanzia huku.
Ndio. Ndio.
Ulanzi ukifika huwa unafikia hapa.
Ndio.
Hapa unafika tunapokea.
Napokea pale nimeandika receiving, kupokea malighafi, si ndio?
Ya malighafi.
Ndio.
Baada ya kupokea tunautuliza.
Ndio.
Tukiutuliza tunakuja tunapima ubora wa ulanzi. Lazima tupime kama una maji au hauna maji.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kama una maji unajulikana, tuna vipimo vya kupimia.
Ndio. Ndio.
Tukishaupima hauna maji, hauna hitilafu yoyote, basi tunauchuja.
Ndio. Na uchuja, ndio.
Tukishachuja tunajaza kwenye chupa.
Ndio.
Tukijaza kwenye chupa tunafunga.
Ndio.
Tukishafunga basi tunafunga vizibo tunapeleka huko ndani.
Sawa sawa. Kwa hiyo pale tunaanza na receiving, kupokea malighafi, store settling, kuhifadhi na kutuliza. Tunakuja tena mna check quality. Kwa hiyo ulanzi huu bwana umechekiwa quality zote na kupimwa na kuonyesha kwamba una ubora. Alafu inakuja filtering, maana yake kuchuja. Kwa kie filtering kwa Kiswahili tunasema kuchuja. Filling kujaza kwenye chupa, packaging kufungasha, na capping kuweka vizibo. Baada ya hapo manake ulanzi huu unapelekwa ndani. Unaletwa huku sasa mtazamaji. Ndio unaletwa huku kwa ajili ya kuweka lebo.
Kwa ajili ya kuweka lebo.
Na huu hapa tayari umeshawekwa lebo. Huu tayari umekwisha wekwa lebo, na unawekwa lebo mbele na nyuma. Mbele na nyuma. Ulanzi huu una uwezo wa kukaa miezi 3 bila kuharibika. Yaani bila kupoteza ladha yake ambayo ya awali kabisa. Unaelewana? Kwa hiyo usije ukachukua ukasema oh mimi nakunywa haraka haraka. Kwa hiyo unaweza ukachukua chupa yako moja nusu robo ukagawanya sehemu tatu. Ukanywa mwezi wa kwanza, ukanywa mwezi wa pili, ukaja ukamalizia mwezi wa tatu. Au ukachukua kreti zima, si ndio? Ukapanga pale kwamba mstari huu mwezi wa kwanza, mstari huu mwezi wa pili na mstari huu mwezi wa tatu. Kwa kweli ni kazi nzuri ambayo inafanywa na Masawala hapa. Ni kazi ambayo inahitaji kupongezwa, na ningekuwa mimi basi ningempa tuzo ya mwanamke shupavu kabisa. Ulanzi halisi. Huu ulanzi halisi manake ndio ulanzi mtogwa, si ndio?
Yaani ulanzi halisi ambao umetoka original kugemwa.
Kugemwa, si ndio? Umetoka original kugemwa.
Ndio umetoka kugemwa, yani
Uliotoka kugemwa sasa ndio manake mtogwa sasa.
mtoka kabisa.
Ule ambao umetoka kugemwa. Kwa hiyo mtazamaji, hiki kinapatikana maeneo ya Kihesa. Maeneo ya Kihesa, mtaa wa Mwenge, karibu kabisa na shule ya msingi Kihesa.
Mwenge.
Karibu kabisa na shule ya msingi Kihesa. Kama unahitaji zaidi kununua, kutumia katika sherehe yako au katika nini, basi unaweza ukafika hapa na kwenda kumuunga mkono mama yetu. Kama unavyoona tayari kuna oda mbalimbali za kutoka mikoa tofauti tofauti. Mimi penyewe hapa nilipofika, manake nimekuta chache ambazo hazina oda. Manake nitaondoka na kama 4 hivi hapa kwa ambazo zimekuwa zina oda na kazi naendelea kuonyesha namna gani ambavyo kinywaji hiki kinapendwa na watu wengi wanakihitaji. Kwa hiyo uhitaji wake ni mkubwa kuliko uwezo wa mama yetu kuweza kutengeneza. Kwa hiyo na kinachomkwamisha sio kwamba hawezi kutengeneza ulanzi mwingi. Kinachomkwamisha kwamba mtaji wake haukizi kuweza kununua material au vitu ambavyo vinahusika kutengeneza ulanzi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama uko unaona kabisa unataka sehemu ya kuinvest mapema, basi njoo invest hapa, kwa sababu hii ni dili sahihi kabisa ya kuweza kuinvest. Yaani sehemu sahihi ya kuweza kuinvest hapa, haupotezi pesa yako. Haupotezi pesa yako. Hapa kwa mimi bwana hapo na mimi bwana utanipa hisa kidogo sehemu fulani na mimi niweze, kwa sababu hapa najua kabisa ni kitu ambacho ni kitu kizuri kabisa.
Karibu sana.
Cha kumalizia kabisa, Mama Sawala, unawaambia nini sasa wakazi wa Iringa au wateja wako Tanzania nzima na Dunia nzima kwa ujumla.
Mimi napenda kuambia Watanzania wenzangu kwamba hiki kinywaji ni kinywaji asili ambacho hakina kemiko ya aina yoyote.
Ndio.
Ni kinywaji kizuri. Kwa hiyo jamani, kama alivyosema mtangazaji hapa, kama kuna mtu anataka kuja kuwekeza, nafasi ipo. Kwa sababu kazi kama hii siwezi kufanya peke yangu. Hiki ni kiwanda kikubwa, lakini tu hakina mtaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nahimiza Watanzania wenzangu tufanye hii kazi. Hii kazi sio ya kwangu peke yangu.
Sawa sawa.
Tufanye wote.
Sawa sawa.
Karibuni sana. Nipo Kihesa, mtaa wa Mwenge.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana jamani, tuje tumuunge mkono hapa mama yetu, tuendelee. Hususan wakazi wa Iringa, tujivunie cha kwetu, tujivunie cha kwetu. Mimi naitwa Kayanda Henry Manyanya, na hata mimi pia ukiniona nitakuleta hapa pia vizuri kabisa, na utaweza kujipatia ulanzi wako kwenye chupa vizuri. Mimi naenda kutumia hii hapa, wewe je, tafuta ya kwako. Elisha, na wewe pia utatafuta ya kwako. Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Kuna aina mbili za ulanzi. Kuna mtogwa na mkangafu. Mkangafu ni ule ambao umegemwa leo na unalala kesho yake inasindika. Mtogwa ni ule ambao umegemwa leo leo na unasindikwa leo leo. Kwa hiyo nikisindika mtogwa unabaki kuwa mtogwa hivyo hivyo, haupotezi ladha. Kama ni miezi mitatu utabakia mtogwa hivyo. Mkangafu nao kama ni mkangafu wakati unabaki hivyo hivyo, haubadilishi ladha. Kwa hiyo iko ya aina mbili.